Ni PBTV. Hii ni PBTV.
Mbunge wa Viti Maalum Mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Esther Midimu ametoa kiasi cha shilingi milioni 43 kwa ajili ya kuwezesha kiuchumi wanawake wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya tano za mkoa wa Simiyu. Midimu amesema kuwawezesha mitaji ili waweze kuondokana na utegemezi hasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024.
Zoezi la kukabidhi limekaribia. Ndugu zangu, kama nilivyowaambia, mimi nimeamua kuwezesha mtaji kina mama mkoa mzima. Hapa Bariadi nitatoa milioni 8, lakini nimezunguka wilaya zote. Nimeanzia Busega, baada ya Busega nikaenda Meatu, Meatu nikaenda Itilima, Itilima Maswa. Mpaka sasa pamoja na hivi nawezesha kiasi kidogo, ila Mungu alivyonijalia. Najikusanya kusanya viposho vyangu na nini na kuja kuwaletea mama zangu kuwawezesha mitaji. Najua nyinyi ni wachapakazi, mnafanya kazi vizuri, na kila mtu hapa nawaelewa biashara zenu na vielewa vikundi vyenu. Ndio maana nimesema nakabidhi milioni 8. Jumla ya hela zote nikimaliza kukabidhi milioni 8 hapa itakuwa milioni 43 na laki 5 kwa mkoa mzima. Kwa hiyo ndugu zangu, nikiwakabidhi naombeni mwende mkafanye biashara, naombeni mkaendeleze vikundi vyenu vizuri. Kila mtu hapa atatoka na laki moja moja. Naombeni mkafanye kazi vizuri. Nawapeni salamu za mpendwa wenu Tina Chenge, amewasalimia sana, nimeongea. Ameshindwa kufika, yuko kwenye majukumu mengine.
Mwenyekiti wa UWT mkoa wa Simiyu Mariam Manyangu na mwenyekiti wa UWT wilaya ya Bariadi Gertrude Ngokolo wakawasisitiza wanawake kufanya shughuli za ujasiriamali.
Mbunge Esther oye! Ndugu zangu, tumewezeshwa mitaji, sisi ni wajasiriamali, twendeni tukajizalishe, tukajizalishe. Mmenielewa wamayo? Hakuna kusema leo eti mimi siendi kwenye mkutano eti sina. Tunazo milioni 8 milioni. Mama yangu Esther, Mungu akubariki, akubariki kwa sababu sio kwamba wewe huna kazi na hela hizi, ila Chama cha Mapinduzi unakipenda, kiko kwenye damu. Hawa wamama waende wakafanye kazi, wasaidie watoto wao, lakini wakisaidie Chama cha Mapinduzi. UWT mama, jeshi la mama, kazi iendelee, ushindi ni lazima.
Sema wakati nafungua mkutano, nilisema hivi, wanawake hawa sasa ni wachapakazi kutafuta nini? Sio kutafuta maji tena, wala kutembea muda mrefu kwenda kutafuta huduma za afya. Sasa tunafanya kazi kutafuta pesa. Muda mwingi wanawake sasa ni watafutaji wa pesa. Kwa hiyo umefanya jambo kubwa, maana zinaenda kuzaa maelfu kwenye familia hii. Nikasema hata maji ya Ziwa Victoria tutayakuta ya kumiminika, hatutachota tena kwenye ndoo. Mama, ukimsaidia umesaidia familia, na ndio maana Samia anajali familia zetu. Jamani, nani kama Esther?
Wanawake walionufaika na fedha hizo wanamshukuru mbunge Esther Midimu.
Kazi inayofanywa na Mama Samia. Lakini pia leo tunamshukuru dada yetu kipenzi, mbunge wetu wa viti maalum Esther Midimu. Kwa kweli Esther Midimu tunampenda sana na yeye anatupenda sana, ni chachu ya maendeleo hapa Bariadi kwetu. Anatupenda sana na tunamshukuru leo ametuongezea mitaji sisi wanawake ambao tunafanya biashara ndogo ndogo kama vile nyanya, kuuza nyanya, kuuza dagaa. Tunamshukuru sana. Leo ametuongeza mitaji, lakini tunamwahidi kwamba tutamwangusha.
Kuwezesha vikundi vya Bariadi kwa kutoa shilingi milioni 8. Tunamshukuru sana, na wanawake wa Bariadi tuko nyuma yake kwa sababu yeye anaipigania serikali na sisi kwa pamoja.
Kwa Tunashukuru kwa jinsi alivyotuwezesha wanawake, ametupa mtaji.
PBTV ni yetu sote.